Zanguni, tumekuja Buza hii leo kuja kuzindua hamasa kuelekea tamasha letu la Simba Day. Simba tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawafikia kila wanasimba katika maeneo yao. Kila ambapo tunaamini kuna wanasimba, Simba tunafika huko kwenda kujumuika nao. Na ninyi mmekuwa mashahidi. Tumekuwa tukipita soko kwa soko, mtaa kwa mtaa, eneo kwa eneo, bila kubagua eneo la aina gani, tunakwenda kujumuika na wanasimba. Tunataka kila mwanasimba aweze kufurahia mema ya timu yake. Pamoja na mabadiliko ya usasa ambayo timu yetu inayafanya ya kuelekea kwenye mambo ya kisasa zaidi, lakini timu hii ina asili yake na asili yake ni watu. Ndio maana tunaamua kuwafuata watu katika maeneo yao. Watu wana Simba. Kwa hiyo popote ambapo kuna wanasimba, Mangungu atafika kwenda kuzungumza nao, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu na yeye ndiyo mkuu wetu. Kwa hiyo popote ambapo kuna tawi la Simba, kuna kundi la Simba, hatubagui, hatuchagui, tutafika popote pale kwenda kujumuika na wanasimba. Kuwe kuna mabonde, kuwe kuna milima, kuwe kuna madimbwi, tutafika ili mradi wanasimba wenzetu wapo hapo, lazima na sisi tukatia maguu kwenda kujumuika nao. Tarehe 6 mwezi wa 8 tuna jambo letu kubwa Benjamin Mkapa, jambo la Simba Day. Ndio tamasha kubwa nchini Tanzania, duniani. Umeongea vizuri. Ndio tamasha bora la mpira wa miguu duniani, shikilia hapo hapo, na ndio tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu. Uzuri wa tamasha ni watu kwenda kwa wingi uwanjani, na sisi tumefika hapa kuwaalika wanabuza, wanatemeke, wana Mbagala na wana Dar es Salaam ambao wanatufuatilia hivi sasa na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kupitia Azam TV. Tunawaalika tarehe 6 mwezi wa 8, twende tukaione Simba yetu. Kikosi kimeanza safari asubuhi ya leo kutoka Uturuki kurudi Tanzania kwa ajili ya tamasha la tarehe 6. Wamerudi, tuje tuwaone. Wenzetu wa Uturuki wamefaidi pakubwa kuiona Simba yetu. Yaani walikuwa wanaenjoy mazoezini, walikuwa wanajaa kinoma wazungu, wanakwenda kuishangaa Simba yetu. Sasa umefika muda na sisi kwenda kuiona Simba yetu tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumwona fundi Che Malone Fondoh. Mungu atupe dini tena wana Simba. Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumwona Jose Luis Miquissone. Sasa niwaambie kitu kimoja. Tumemtangaza Miquissone Jumamosi iliyopita saa 7 kamili mchana. Yaani baada ya kumtangaza tu watu wakasusa kwenda kwenye tamasha lao. Vichwa vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, pressure ikapanda. Wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu ni wana Simba.
Bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama. Kila mwaka wanamsajili, wakimaliza kumsajili anaingia kambini. Kila mwaka anasajiliwa na wao, alafu anaendelea kuvaa jezi namba 17 ya Simba Sports Club. Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi. Lakini niwaambie tu, nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma. Huyo Fabrice Ngoma ana hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, haijawahi kutokea duniani. Alichopu akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Sasa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndo tulimteka airport Kibabe. Asante kabla magoli. Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tulimchukua pale airport? Mnapenda hadithi ya tulivyomchukua pale airport, mtaikuta Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Niwaonyeshe kidogo. Napenda la tiketi mmekata? Basi bwana, tuliingia pale airport majira alfajiri alfajiri hivi saa 10:10. Hebu foto simama kwanza. Sasa una mwenyekiti kama huyo, unashindwaje kumpora mchezaji? Amepitia mafunzo yote ya kijeshi unayojua wewe. Basi tukaingia pale airport, wow. Tukaona wamekaa kia salasala pale. Tukasoma lile bango la matangazo pale airport. Ndege kutoka Kongo kupitia Ethiopia inaingia saa ngapi? Saa 9. Tukaangalia wale wanasinzia alfajiri hiyo. Basi ndege ikashuka pale. Mchezaji katoka. Bonge la baba. Tukaambizana huyu anatakiwa aje Simba. Basi aliposhuka tukamkamata mkono pa. Wale wakashuka. Ah, mchezaji wetu. Tukaambia Ngoma, Wakongo wenzio wote wanakimbia hiyo timu. Njoo huku ucheze na Inonga Baka. Akasema kwa Kifaransa. Uzuri mwenyekiti Kifaransa anajua. Akasema kweli bwana, kule nyumbani wale wakirudi wanarudigi na malalamiko tu, lakini Inonga akirudi amependeza, amenawiri. Tukamwambia basi hayo maisha ya kunawiri yanapatikana Simba Sports Club. Kamtazame Jean Baleke.
Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mengi mazuri tarehe 6 ya mwezi wa 8 tutakwenda kuyaona kwa macho yetu siku hiyo. Cha kufanya, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na kwa kuwapenda watu wa Buza, tiketi zinapatikana hapo, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na tuwaambie tu Watanzania wote kupitia hadhara hii ya wanabuza, hakutakuwa na fungulia mbwa siku hiyo. Wiki iliyopita ilikuwa ukikatiza nje ya uwanja Benjamin Mkapa, wana wale mabaunsa wao wanakushika mkono wanakuvuta, ukiuliza vipi, wanaambiwa nenda kajaze uwanja, hali tete. Ndugu zanguni wana Simba, lazima tuepukane na fedheha kama hiyo. Raha ya shughuli ni watu. Yaani nyie watu mliokuja hapa kwenye uzinduzi wa hamasa ni wengi kuliko waliopita wiki iliyopita kwenye tamasha Mdodo.